Hapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo, tukianza na gazeti la Uhuru lina habari kubwa inayosema JPM vita imeanza, itaendelea, haitaisha. Na habari nyingine inasema Manji aachiwa, aondolewa polisi kwa ambulance. Na gazeti la Mtanzania lenyewe lina habari kubwa inayosema JPM akoleza moto dawa za kulevya. Waziri mkuu mawaziri 9 kuongoza mapambano, ataka jeshi la polisi liheshimiwe kama JWTZ. Na kuna nukuu hapa ya rais anasema, tumefika mahali watu tumekuwa na dharau, mambo ya msingi tunayapeleka kimzaha, mbona hawajaenda Lugalo kuimba mapambio? Hiyo ni nukuu ya rais. Gwajima, nitapambana na Makonda. Na habari katika picha ni Rais Dr. John Magufuli akimpongeza kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya Rogers Sianga baada ya kumwapisha Ikulu Dar es Salaam jana. Kulia ni kamishna jenerali wa uhamiaji Dr. Anna. Gazeti la Habari Leo, JPM achukizwa mzaha vita dawa za kulevya. Na habari nyingine inasema Makakala aagizwa kuifumua uhamiaji, wizara 5 zipo Dodoma. Na habari nyingine inasema tume ya Kikristo yataka ufaulu kidato cha pili uwe asilimia 40. Gazeti la Zanzibar Leo, JPM ameongezea kazi Majaliwa, ampa jukumu kupambana na vigogo wa unga. Dawa za vikope salama, asema Mahmud. Na wanaotapeli kwa kutumia mamilioni ya Magufuli waonywa. Polisi waanika majina ya wauza unga Kilimanjaro. Gazeti la Majira, Gwajima afunguka, Dr. Slaa ampa pole, asema hata mshtaki Makonda atamkatia rufaa kwa rais. Leo kurudi polisi kumwona Manji, Slaa amtumia ujumbe. JPM vita ya unga ni kubwa, Majaliwa abebeshwa mzigo wa kuongoza mapambano. Gazeti la Jambo Leo, Gwajima afunguka saa 72 za mahabusu, ashangaa wawekezaji kushikiliwa, asema ni hatari kiuchumi. Azungumzia pia namna akaunti zake zilivyopekuliwa. JPM amkabidhi waziri mkuu zigo vita ya dawa za kulevya. Bunge la 11 laandika historia ya aina yake. Na habari katika picha ni Rais Magufuli akimpongeza kamishna jenerali. Mwanafunzi darasa la kwanza adaiwa kuua mwenzake. Gazeti la Tanzania Daima, JPM ampinga Paul Makonda, asema wahusika wasitajwe kwa kuonewa, ataka waliohukumiwa kunyongwa waachwe wanyongwe. Vita dawa za kulevya sasa akabidhiwa waziri mkuu. CCM Arusha watimuana kisa Lowassa. Slaa aibuka sakata la dawa za kulevya. Gwajima asema Makonda hatari kwa usalama wa taifa, adai hatoshi kuwa RC. Na katika gazeti la Daily News lina habari kubwa inayozungumzia JPM aongeza nguvu vita dhidi ya madawa ya kulevya, ataka viongozi wote wa serikali kuchukua hatua. Na habari nyingine hapa kuhusiana na Watanzania waliokamatwa na dawa za kulevya nje ya nchi, rais amewataka kushughulikia mashtaka yao wenyewe, serikali haitohusika nao katika kuwatetea. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News lina habari kubwa hapa inazungumzia Yanga na Ngaya FC ya Komoro, ambapo Yanga ilifanikiwa kuwafunga mabao 5-1. Habari nyingine, kocha wa Zimamoto aonya licha ya ushindi wa hatua ya kwanza, na kocha wa Singida United aipongeza timu yake. Gazeti la Tanzania Daima, Yanga wamfariji Manji, waichapa Ngaya FC mkono ligi ya mabingwa Afrika. Waziri mkuu aitahadharisha TFF, awafagilia Alphonce Simbu na Diamond. Gazeti la Jambo Leo, Yanga yafanya mauaji Komoro, yaitandika Ngaya 5-1, na Minziro achimba mkwara vigogo ligi kuu. Tukiangalia gazeti la Majira, habari yake kubwa anasema Yanga kama kawaida waichapa Ngaya 5-1, mashabiki wa susa. Mwanjali aitia hofu Simba. Gazeti la Zanzibar Leo, KVZ safi kombe la shirikisho yaichapa Messenger.
Ngozi 2-1. Matora avuliwa ukatibu Baza Pemba na Chelsea ya banwa ugenini. Yanga yafanya mauaji Komoro. Gazeti la Habari Leo, Yanga yapiga mtu mkono, matumaini ya ubingwa yamerudi Simba. Ligi ya wanawake yafika patamu. Gazeti la Mtanzania, Yanga yaipiga mkono Ngaya na Mayanja aeleza siri ya Mkude kukaa bench. Gazeti la Uhuru katika ukurasa wa michezo, Yanga yagawa dozi Komoro, Simba nyodo kibao. Gazeti la michezo la Championi lenyewe lina habari kubwa, anasema Manji augua ghafla rumande, akimbizwa hospitali, hofu ya tanda Yanga. Kamanda Sirro apigiwa simu mara 13. Yanga yashusha nyundo tano Komoro, na pasi ya ajibu ya Mkuna Samatta atuma salamu. Simon Msuva aitangazia vita Simba. Dakika 180 za muibua Laudit Mavugo upya. Ngoma akabidhiwa kwa Wahindi aiwahi Simba. Gazeti leo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, Chelsea wapunguzwa kasi na Ferdinand aichana Arsenal, Mourinho Martial bado hajiamini, Wenger bado nipo sana Arsenal, Klopp Mane bonge la mchezaji. Tukimaliza na gazeti la Bingwa lina habari kubwa inayosema Yanga wanateleza tu, yaipiga Ngaya 5-1, Samatta ataka 7-0, Samatta amuuza ajibu Ulaya, kilichowamaliza Spurs dhidi ya Liverpool. Na sasa tuangalie ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa ambalo lina habari kubwa inasema bado nipo nipo sana. Huyu ni Wenger, hana mpango wa kuondoka Arsenal. Anasema nawashukuru wale watu wanaotaka nipumzike vizuri, lakini siko tayari kupumzika. Mwisho wa nukuu. Habari nyingine, Ibra aota mataji matatu Man U na Chelsea yadondosha pointi, Bale aanza mazoezi Real Madrid. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema.